Wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati wanaendelea kusubiri uamuzi wa Tume ya Uchaguzi kuhusu uchaguzi uliofanyika Jumapili Desemba tarehe 27 nchini humo baada ya kuonekana kuwa kuna baadhi ya vituo vya kupigia kura havikufunguliwa, huku baadhi ya wapiga kura wakisalia nyumbani kwa hofu ya kuuawa katika maeneo yanayodhibitiwa na waasi. Kulingana na vyanzo rasmi kutoka nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, vituo 800 vya kupigia kura havikufunguliwa nchini kote kati ya jumla ya vituo 5400, sawa na asilimia 15. Licha ya matatizo kadhaa yaliyojitokeza, uchaguzi huo ulifanyika kwa amani katika mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati, Bangui, na katika baadhi ya miji mikubwa. Milio ya risasi hata hivyo ilisikika katika mji wa Bangui usiku wa Jumamosi kuamkia siku ya uchaguzi, lakini hali ya usalama ilirejea kuwa shwari baada ya vikosi vya usalama kupelekwa katika maeneo mbalimbali ya mji huo vikisaidiwa na walinda amani wa Umoja wa Mataifa na wanajeshi wa Rwanda. Hivi karibuni wanamgambo wanaompinga Rais Faustin Touadera, ambaye anawania muhula wa pili madarakani, walizidisha mashambulizi tangu mahakama ya katiba ilipotupilia mbali baadhi ya wagombea akiwemo rais wa zamani Francis Bozize mapema mwezi huu. Mgogoro huo ulisababisha wakazi wengi katika taifa hilo lenye utajiri wa almasi na dhahabu kuingiwa na hofu ya kutumbukia tena katika machafuko kama yaliyotokea miaka ya nyuma. Kwingineko, siku moja baada ya wananchi wa Niger kushiriki uchaguzi mkuu kumchagua rais mpya na wabunge 171 watakaohudumu katika awamu mpya ya uongozi, shughuli ya kuhesabu kura imeanza. Shughuli hiyo ilianza Jumapili tarehe 27 mwezi Desemba mwaka 2020 usiku baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa. Uchaguzi huu ulihusisha wagombea wengi zaidi wa kuwania katika kiti cha urais, jumla ya wagombea 30 wakishiriki kinyang'anyiro hiki cha urais. Uchaguzi wa rais na bunge kwa mara ya kwanza utawezesha kukabidhiana madaraka kwa amani tangu kupata uhuru miaka 60 iliyopita kutoka Ufaransa taifa hili la Niger. Rais wa zamani Mahamane Ousmane Salou Djibo, ambaye aliwahi kuwa rais wa kipindi cha mpito baada ya mapinduzi, mawaziri wakuu wa zamani Amadou Boubacar Cissé na Seini Oumarou, waziri wa zamani wa mambo ya ndani Bazoum Mohamed na waziri wa zamani wa mambo ya nje Ibrahim Yacobo ni miongoni mwa wagombea katika uchaguzi huo wa urais. Rais wa sasa Mahamadou Issoufou hakuwania katika nafasi hiyo kwa sababu tayari amekamilisha muhula wake wa pili madarakani. Niger ni mojawapo ya mataifa maskini zaidi ulimwenguni licha ya utajiri mkubwa wa madini, na inakabiliwa na matatizo makubwa ya kiuchumi na hasa mashambulio ya wanamgambo wenye itikadi kali za Kiislamu kutoka nchi jirani za Mali na Nigeria. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.